Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye video ambayo Juma Lokole ameweza kuposti akiwa na Aaliyah kwenye shughuli ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia jana. Ilikuwa ni send off ya dadake Juma Lokole. So Juma Lokole kwa vile ni star akaamua kusimamia jambo la dada yake, na jambo lilijawa na mastaa kweli kweli. Mastaa walimiminika pale wanaompenda na marafiki wa Juma Lokole. Sasa Juma Lokole akaposti video akiwa na Aaliyah, alafu anakuja na kuandika kwamba my beautiful sister, nakupenda sana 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 cha upole wangu. Watu humu kwenye comment wameraruana kweli kweli, timu Zuchu pamoja na timu Aaliyah wote wanasema nani aolewe na Diamond Platnumz. Yakasema kwamba sherehe inahusu nini jamani? Anasema ni Joseni, anasema Juma Lokole kaoa au? Yakaja akasema pia kwamba mdogo wake Juma Lokole kaolewa. Kwa sababu kwamba halafu wifi Esi Makalaiki aisee. So huyu hapa anasema kwenye post aliyoposti Juma Lokole akiwa na Aaliyah, Esi Makalaiki. Kwa sababu kwamba yeye alike tu, alafu bwana yuko busy na mtu mwingine. Kwa sababu kwamba mjue mnamkosea sana huyu Aaliyah kweli bwana. Anasema mjue mnajua kumkosea sana Aaliyah. Kweli bwana yuko na Zuchu huko, yeye wifi kulike ni big deal. Wala analala kwamba wala analala na wifi yake. Mange alishatoa siri nyingi sana. So huyu akaja akasema pia kwamba ila tuache uongo jamani. Zuchu anakuwa king'ang'anizi, anahofia kuachwa cause anaweza kuwa kama Angela, tuache unafiki. Yaza kwamba unachekesha wewe. Aaliyah miaka 5 anafichwa kama bangi, ndo anapendwa huyu. Kwa sasa kwamba Mama Dangote ni mwajiri wa Wasafi na Aaliyah ni mfanyakazi wa Wasafi. Kuvaa sare sio issue kwao. Wewe uogopi au bebe mimba ya siri, hayo yalimshinda Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba mimba ilikuwa na wababa wawili, Diamond Platnumz pamoja na Kenny. But alivyokosa akili mimba alitoa na huyo huyo mama mkwe wake kipenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huwa mnatamani Zuchu akome kisa Aaliyah. Anasema hehe. Anasema kwani kwa nini Juma Lokole hajamtambulisha kama shemeji yake kwa Simba bosi wake? Anasema kwamba nimeona cha uongo mwingine akasema eti Mama Dangote katabasamu baada ya Juma Lokole kumtambulisha Aaliyah. Wakati mwingine jamani, waga hatuoni. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba tatizo ni kwamba huyu binti tatizo ni kwamba najisikia vibaya sana kwa huyu binti. Yeye anadai yuko na Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz siku zote yuko na Zuchu kila pahali na dunia nzima wameshatangaziana kwamba wao ni wapenzi. Anasema Aaliyah anatumiwa tu na kina Juma Lokole, Mama Dangote. Anasema kama ambavyo alitumiwa kumuondoa Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba ila kwa Zuchu atahangaika sana. Huyu akaja akasema kwamba umeona alafu unaweza kuta wao wanafanya hivi ili wazungumziwe, wasitoke vinywani kwa watu. Lakini sasa wasotaka Zuchu awe na Diamond Platnumz, namna wanajisemesha aisee hadi aibu. Yaani unaona kabisa namna Diamond Platnumz yupo naye Bennett. Wanaona tokea drama za kusema kuachana, Zuchu hajawahi omba msamaha wowote kwa Diamond Platnumz. Zaidi ya Diamond ndo huwa anasema kaachwa, ila bado wanataka tu na kutamani Zuchu amwache Diamond Platnumz, sijui ili wapate nini yani. Mimi nishagundua Watanzania wenye roho mbaya huwa wanataka Diamond Platnumz asiwe na yeyote mwanamke, kisa alimkataa yule mwenye mtoto ambaye mama yake alivuliwa wigi. Anasema kwamba na hawa ndo wako wengi kweli kweli, wanatamani Zuchu aachane na Mondi mazima. Akasema kwamba hao wote kamati ya roho mbaya, kwani Zuchu wanampambania. Anasema kwamba hao wote ni kamati ya roho mbaya kwa Zuchu, wanampambania Diamond amwache Zuchu. Kwanza kwamba Zuchu ndo mke mkubali mkatae, I'm out. Akasema pia kwamba haina ubishi hiyo.
Yakasa kwamba Zuchu akiona du simo, kwa sababu kwamba yuko anapiga zake show za mamilioni ya pesa huko. Huyo mwingine anasubiri mshahara wa Wasafi kila mwezi. Sio shida za Zuchu, subiria mshahara kama Bijuma. Yakasa pia kwamba aliyekwambia Zuchu anasubiri mwisho wa mwezi ni nani? Jifunze kuhusu by the way huyu amechanganya. Anasema jifunze kuhusu ili halafu ndo uje tena kubishana na hata usiingize buku kwenye show, mwisho wa mwezi anapokea mshahara kama wenzie. Okay, by the way huyu ameandika kwamba aliyekwambia Zuchu amemjibu huyu aliyesema kwamba Zuchu huko zake anapiga mashow yake mamilioni hadi anasubiria mshahara wa mwisho wa mwezi. Sasa huyu hapa anasema kwamba aliyekwambia Zuchu hasubiri. Sasa ameandika asubiri. Hasubiri mshahara wa mwisho wa mwezi ni nani? Jifunze kuhusu hili alafu ndo uje tena kubishana kwamba hata asiingize buku kwenye show, mwisho wa mwezi anapokea mshahara kama wenzie. Anasema kwamba na yeye kwamba kama wenzie na yeye kaajiliwa kama wenzie. Hela za show hazimuhusu, labda za kuhongwa na Diamond Platnumz, na hata Aaliyah pia anahongwa vile vile. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba she gets her percentage every show anapata, and the only money kwake zaingia mwisho wa mwezi ni za streams. Ameenda Kenya kufanya show anapata pesa yake pale pale. Mwingine hapo bila mshahara mwisho wa mwezi hapati kitu. Anasema I'm good, kwamba and the good thing is umesema anahongwa na Diamond Platnumz, sasa awe na shida ya nini tena? Yakasema kwamba kwa hiyo barua yote hii ili mradi tu nikubali unavyotaka wewe, itakuwa ni ngumu sana. Hata hali ya Diamond Platnumz akirudi anapeleka alichokipata kwenye show huko. Anasema tena bila yeye kukauka, bila kwamba tena bila yeye kukauka koo, na mwisho wa mwezi anaingia pia kwamba na mwisho wa mwezi inaingia pesa pia. Elewa neno Diamond Platnumz kusema hawezi kuachana na Aaliyah, king'ang'a kamkuta akitaka muache yeye. Sasa huyu hapa anasema eti Aaliyah yeye aga anapata pesa hata bila kukauka koo kama Zuchu ambavyo anafanya mashow.